RC Belouizdad, jambo zito kabisa ambalo linakwenda kutokea, wanakumbukia kitu kimoja kikubwa sana.
Mwalimu, ndugu yangu salama.
Mwalimu, unakuwaje? Uko poa kabisa?
Niko bomba.
Kesho jambo lipo?
Kesho
No, mnaenda kutia aibu taifa.
Kaka, sisi ni mashindano makubwa. Mechi ya kesho sisi vyovyote itakavyokuwa, lakini tuna discuss mechi ya National mkubwa mwenzetu.
Al Ahly.
Hatuwezi kukaa kudiscuss timu imesha robo finali. Ndani ya mechi 8 mashindano yaliyopita ameshinda mechi 3, amefungwa mechi 4, ametoa sare 1. Huyo kwetu ni underdog.
Kwa kesho hamna wasiwasi.
Sisi hatuna wasiwasi. Mechi kubwa barani Afrika ni tarehe 2. Tunawaambia dunia nafasi ya kwanza na nafasi ya tatu wataumana tarehe 2. Tumewaambia watu wa Karume na watu wa mikoani walikuwa wanatutegea. Hii ni mechi yao. Hii ni mechi yao tarehe 2. Tutawafundisha adabu. Mwenzake aliingia wodi namba 5, yeye atatuambia atachagua wodi namba ngapi ataingia tarehe 2.
Mwenzake nani sasa?
Hatoki.
Mwenzake nani?
Mwenzake Madunduka kuna wajui? Nani wa chuma 5?
Nani huyo? Chupa 5.
Wale wa chuma 5 waliingia katika chumba namba 5. Huyu ataingia chumba namba ngapi atatuambia.
Achague mwenyewe.
Lakini nakwambia tarehe 2 hawezi kuchomoka Benjamin Mkapa kwa Yanga hii. Yanga ni kubwa kuliko National. Yanga ni kubwa kuliko chochote duniani. Tunawaambia tarehe 2 waje. Tunawaita watu waje.
Wajae.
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 Lakini Al Ahly wakubwa ndugu yangu.
Hawezi kuniambia kubwa.
Al Ahly wamewatoa.
Sikiliza brother. Sikiliza.
Hapa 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 kwenye tawi letu hili.
Sikiliza. Sikiliza, tawi letu liko hapa, si ndio?
Ndio.
Umeona huyu hapa? Umeona huyu?
Namuona hapo ni pita nani?
Huyu kwa Bakata, sikiliza brother. Sikiliza brother. National hajawahi kubwa mbele ya Yanga msimu huu. National amecheza mechi 12 barani Afrika msimu uliopita. Kashinda mechi 7, kashinda mechi katoa sare mechi 2, kafungwa kasare tatu, kafungwa mechi 2.
7.
Yanga msimu uliopita kashinda mechi 8, katika mechi 12 kashinda mechi 8, sare 2, kafungwa 2. Ukiangalia kwa ubora Yanga ni bora kuliko National. Hivyo kwa vigezo vimoja moja.
Pikipiki ya nani?
Ukija katika vigezo vya wingi, vigezo vya wingi, Yanga sasa hivi inagombea timu bora barani Afrika. Ukichukua mashindano ya shiriki msimu huu, National kacheza mechi 5. Kacheza mechi 5. Super Cup. Nasema Super Cup kati ya na Usman amekufa mechi ya kwanza. Kakutana na mechi ya kabingwa hatua ya pili na St George, sio? Kashinda mechi 2, kafunga mechi 1, katoa sare mechi 2. Unaelewa? Ukichukua African Football League, Super League pamoja na kabingwa, kacheza mechi 5, kashinda 2, katoa sare 2, kafunga mechi 1. Ana wastani wa asilimia 40 katika mashindano ya kimataifa kushinda msimu huu. Yanga ana wastani wa asilimia 100 katika mashindano ya kabingwa msimu huu. Kacheza mechi 4, kashinda zote, kashinda goli 10, kafungwa goli 1. Hakuna timu hiyo barani Afrika zaidi ya Yanga. Sasa ubora gani unataka kupima wewe?
Lakini wenzenu
Haujajibu swali, ubora gani unataka kupima kati ya National na Yanga?
Watakujibu mashabiki wanaokutazama hapo mwalimu.
Ukichukua mchezaji mmoja mmoja, Yanga ni bora kuliko National. Kwa namba, Yanga ni bora kuliko National. Mchezaji mmoja mmoja. Brother, mimi nilikuwa naogopa National 2012 chini ya Mohamed Yusuf kocha wao. Anakuwa bingwa kabingwa, anakuwa bingwa kabingwa. Mwaka 2013 anampiga Orlando chuma 2. Mohamed Boutika dakika 93 ya goli. Hiyo National ilikuwa kubwa, sio hii. Sasa ile ikakutana na Yanga 2014, lakini Benjamin Mkapa akafa. Unaelewa? Hii National mbovu. Watu wanasema madunduka.
Wazee kama
Wazee kama Simba. Hawa tunamuonesha mshirikishi adabu, tunampiga nje ndani. Ndio maana tunawaambia Watanzania, yeyote ambaye anaibisha, tuje kwa mjadala wa wazi mmoja mmoja. Mchezaji wa National na Yanga nani bora? National amecheza mechi 5 ligi ya kwao. Mechi 5 kashinda mechi 4 ya point 12, katoa sare 1. Ana point 13. Kafunga magoli 12. Umeelewa? Kafunga magoli 12. Kafungwa magoli 4. Yanga tu katika mechi 5 ameshinda magoli mangapi? Yanga ndio timu inaongoza duniani. Duniani. Katika mechi 9. Katika mechi 9 kafunga goli 27. Hakuna timu kama hiyo Duniani.
duniani.
Ukichukua nani? Man City 2021 walishinda goli 27 lakini waliruhusu magoli mengi. Ukichukua National 2018 alifunga goli 27 lakini alifunga goli nyingi. Kwa Yanga ameshinda magoli mengi, amefunga magoli machache. Ukichukua duniani kwa takwimu zote hakuna timu kama Yanga kwa sasa, kwa mujibu wa vigezo hivyo, sio mimi.
Mwalimu, tuende kwa upande wa Max Nzengeli ambapo za chini chini zinasema hao wanaoita madunduka Simba Sports Club za chini chini zinasema wameshatia hela tayari kwa Max Nzengeli. Hilo unalichakata vipi?
Narudia tena, hatudiscuss timu ndogo ndogo. Yaani mimi kwa hadhi yangu siwezi kudiscuss madunduka wanaishia finali. Hadhi yangu na discuss national finali. Mambo ni finali. Timu ambayo inaishia City na Mtibwa ndio hadhi yao. Mimi naweza kudiscuss, mniambia madunduka robo finali sio hadhi yangu brother.
Unafika wapi? Unajiona wapi katika hii klabu bingwa? Unafika wapi?
Kama msimu uliopita.
Eh?
Kama msimu uliopita.
Mwalimu, finali?
Kama msimu uliopita, chukua maneno hayo.
Mwalimu amesema kama msimu uliopita, manake tafsiri yake unafika mpaka finali. Ni mashusho.